بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله Muhammad وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا العمل بما علمنا إنك ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، hii ni majlis ya 13 katika majalis za kitabu cha Buluugh Al Maraam cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullah. Na leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tupo katika mlango wa shurutu sala. Tumemaliza mlango wa adhana, tukaona mlango wa shurutu as-sala, na leo tuko na hadithi ya 196 kwa mujibu wa kitabu changu, hadithi ya Amir ibn Rabi'a, alaysa kadhalikum? Hadithi ya Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu qal kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallama fi lailatin mudhlima, katika usiku wenye giza. Tumekubaliana itifaki kwamba si kiza, ni giza, si ndio? Fi lailatin, katika usiku, mudhlimatin, wenye giza. Asema fa ashkalat alaina alqiblatu, kikawa ni mushkila kwetu sisi qibla. Ashkalat, kikatatiza kwetu sisi qibla, tukatatizika na qibla, yani hatujui qibla ni wapi. Asema fasallaina, tukaswali. Falamma tala'at ash-shamsu, pindi lilipochomoza jua, idha nahnu, ghafla sisi, punde sisi, sallaina, tumeswali, ila ghairi alqibla, kuelekea pasipo na nini, yani usiku totoro. Ilinikuta mimi siku moja Iringa kiwa na Omar Saidi, tumeenda 2022, tumeenda Iringa bwana. Fika Iringa pale stendi yao mpya hii, sijui ni Igumbiro huku, sijui ni wapi. Basi tunawania gari, alafu ilikuwa ni siku za sikukuu, mabasi hakuna. Kwa hiyo tumesimama tupate zile za kutoka Mbeya au wapi, tuunge mabasi au zile IT au labda zile gari binafsi. Sasa muda umefika alasiri, tukauliza waliosimama pale, kibla wapi? Unajua Iringa bana mnaga jua eh? Unaona mwanga tujua ujue wapi. Kibla wapi? Kama 11 hivi. Akasema kibla huku, akaonyesha tu kibla huko. Sikajua alhamdulillah. Tukapiga swala mpaka muda wa kuzama, tunaona jua lile, alafu tumeswali sio kibla. Unaona? Yeye mwenyewe kumbe hajui huyo watu, kumbe bwana hajui swala, unajua watu wa Iringa. Neno kibla inawezekana hajui, akasema tu huko bwana, ndo huko, ndo huko huko shehe.
Sasa mmekosea nyinyi, wewe ungemuuliza jua Tanzania wapi? Unamuuliza kitu.
Basi sisi tumefanya jitihada tahari, tukaswali bwana, jua likatupita hapa likaenda kudondokea kule, maana mpaka usiku tuko pale tunaona jua lile pale, nikamwambia oh, tumeingia chaka bwana hapa. Sasa nini hukumu yake mtu akiswali ila ghairi alqibla alafu baadaye akabainika pasi na qibla? Ndio hadithi anasema, asema fanazalat, ikateremka kauli ya Allah, fa aina ma tuwallu, popote mtakapoelekea, fathamma wajhu Allah, huko ndiko kuna upande wa Allah, huko ndiko aliko Allah subhanahu wa ta'ala. Popote mtakapoelekea Allah yuko huko. Yani maana yake hawa walikuwa wamepatia. Kwa akapata mashaka, je turudie? Na hii ndio kauli sahihi kwa wanachuoni kwamba mtu akiswali kuelekea upande usio wa qibla baadaye akibainikiwa hivyo, swala yake sahihi, la yuidu sala, harudi swala, harudi swala. طيب، asema wal hadith dalilun ala anna man salla ila ghairi alqiblati li dhulmatin au ghaimin annaha tujzi'uhu salatu. Hadithi ni dalili kwamba anayeswali kuelekea upande usiokuwa qibla kwa sababu ya giza au mawingu, swala yake inajuzu, sawaun kana ma'a an-nadhar fi al-imarati wat-taharri, Fil imarati au la, sawa sawa ilikuwa ni kuangalia katika mji na akapupia kutafuta labda kuuliza. Wa sawaun kashafa lahu alkhata fi alwaqti au ba'dahu, sawa sawa kosa limebainika kwake katika wakati ule ule wa swala, sio kipindi na swali, yani ndani ya wakati wa swala, mfano wakati wa dhuhuri kamaliza kuswali, yuko bado ndani ya wakati wa swala, yeye akashaswali, au akagundua kosa lake baada ya kuwa ameswali, au baadahu, yani sawa sawa hatarudia, sawa sawa amegundua kosa ndani ya wakati wa swala, asubiri ndani ya wakati wa swala, labda mfano ameswali saa 8 alasiri haijafika, lakini akagundua kwamba amekosea, hatarudia ile swala hata kama bado yupo ndani ya wakati wa dhuhuri. Au akaja kugundua baada ya dhuhuri ishatoka, harudii swala kwa kukosea qibla. Wa yadullu lahu ma rawahu at-Tabarani min hadith Muadh bin Jabal qal sallaina ma'a Rasulillah sallam fi yawmin ghaimin. Anasema Muadh katika Mu'jam at-Tabarani, tuliswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi yawmin ghaim, katika siku yenye mawingu, fi safari, tena tulikuwa safarini, ila ghairi alqibla, kuelekea sehemu isiyo kwa qibla. Falamma qada salatahu tajallat ash-shamsu, alipomaliza Mtume swala yake likadhihiri jua. Faqulna, tukasema ya Rasulullah, ewe Mtume Allah, sallaina ila ghairi alqibla, tumeswali kuelekea pasipo na qibla. Faqala qad rufi'at salatukum bihaqqiha ila Allah, swala yenu imenyanyuliwa kwa haki yake kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Kwa hiyo kauli kwamba arudia, sema waqad ikhtalafa ulama fi hadha alhukm falqawlu bilijza madhhab ash-Shafi'i ash-Sha'bi. Wanachuoni wametofautiana, je, swala hii inajuzu au haijuzu? Kauli inayozungumzia kujuzu swala hiyo ndio madhhab ya ash-Sha'bi wa Hanafia wal-Kufiyin, fima ada man salla bighairi taharrin, kwa mtu ambaye isipokuwa mtu ambaye ameswali pasi na kutafuta. Yanasema mtu ambaye ameswali hakuhangaika, huyu swala yake haijuzu. Lakini kama umehangaika kuuliza kwa watu na nini ukaswali alafu sio kibla, haina shida. Watayaqana alkhata, na akawa na yaqini kwamba huyu mtu amekosea sehemu hiyo, ana yaqini kwamba huku ni kosa, alafu hajauliza, anajua huku ni kosa, hakuuliza, huyu anarudia. Fa innahu haka fi al-bahr al-ijma' ala wujub al-i'adati alayhi, fa in tamma al-ijma' khassa bihi umum al-hadith. وذهب آخرون إلى أنه لا تجب عليه الإعادة إذا صلى بتحر وانكشف له الخطأ وقد خرج الوقت، وأما إذا تيقن الخطأ والوقت باق وجبت عليه الإعادة. Baadhi anasema hivyo, akigundua kosa ndani ya wakati atarudia. Ama ikiwa baada ya wakati umetoka harudii ile swala. Litawajjuhi alkhitab ma'a baqa'i alwaqti, fa in lam yatayaqan fala ya'man min alkhata fi al-akhar, fa in kharaja alwaqt fala i'adata alhadith wa shartu at-tahari idh alwajib alayhi تيقن الاستقبال، فإن تعذر اليقين فعلى ما أمكنه من التحري، فإن قصر فهو غير معذور إلا إذا تيقن الإصابة. وقال الشافعي تجب الإعادة عليه في الوقت وبعده. شافعي anasema hivyo ni wajibu kurudia ndani ya wakati na baada ya wakati, lianna alistiqbala wajibun qat'an, kuelekea qibla ni wajib moja kwa moja. Walhadithu wa hadithu sariya fihi dha'fun, hadithi ya hiki kikosi ambapo mtume alitoka au ni hadithi dhaifu yani. Qultu al-azhar al-amal bi khabari as-sariya litaqwiyati bi hadithi Muadh. Anasema kauli la kwa dhahiri al-Amir Sanaa anasema ni kuifanyia hii hadithi tuliosoma hapa nyuma kwamba walikuwa wao na Mtume sallam katika jeshi fulani hivi, hiyo ifanyiwe kazi, lakini hiyo hadithi pamoja na kwamba ni dhaifu, inaungwa mkono, inapewa nguvu na hadithi ya nani? Ya Muadh, hadithi ya Muadh. Tayib, hiyo ndio dhahir. Bal huwa hujjatun wahdahu wal ijma' qad urifa kathrat da'awahum lahu wala yasih. Yani kwa hiyo kana kama anasema shekhe, kauli iliyokuwa sahihi kwamba mtu akiswali kuelekea pasi na qibla, baadaye kaja kugundulika kwamba ameswali pasi na qibla, as-sahih annahu la yu'id, harudii swala yake. Tumeelewana? Maswali yanakuwa mengi sana. Mara mwisho nimeuliza mimi swali juzi kushinda jana. Ni swali kuelekea pasi na qibla, jamaa mmoja ameniuliza. Kaambia haurudii swala yako. Hairudii. Kwa nini? Fa inama tuwallu fa thamma wajhu Allah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma baina al-mashriq wal maghrib qibla, baina ya mashariki na magharibi qibla. Yani Kwa nyinyi mlivyokaa, mashariki ni wapi? Huku. Magharibi hapo katikati ndo kibla. Yaani ukiiweka mashariki kulia, magharibi ukaiweka kushoto, ulipoelekea ndo kibla. Sawa sawa? Baina ya mashariki na magharibi. Maana nyinyi mlivyokaa hivyo, mashariki ni hii huku, magharibi ni huku. Huko mlikoelekea ndo kibla. Hiki ndo kipimo. Kwa hiyo utaka ujue kibla ni wapi, angalia tujue linachomoza wapi. Kule panapochomoza jua weka kulia. Basi ulipoelekea huko ndo kibla. Na hii sio maeneo yote. Mtume sallam aliitoa hii kanuni kwa wakazi wa Madina na wale ambao zoni yao inaafikiana na Madina kama sisi huku. Lakini kuna baadhi ya maeneo hadithi hii haifanyi kazi. Kwa mfano sisi Sudani, kibla chetu ilikuwa ni mashariki. Linapochomoza jua ndio kibla, tunaswali kuelekea kule linapochomoza jua. Hadithi hii haifanyi kazi. Tukiswali kwa kufuata hii hadithi tunaelekea upande usiokuwa wa kibla. Na ifahamike tu kwamba sisi tunaswali kuelekea upande ambao Saudi Arabia ipo. Si tumeelewana? Tunaelekea upande ambao Saudi Arabia ipo. Na waliokuwa Saudi Arabia wanaelekea upande ambao Makka ipo. Na waliokuwa Makka wanaelekea upande ambao msikiti upo. Na waliokuwa msikitini wanaelekea upande ambao Al-Kaaba ipo. Ushaona hiyo tadaruji? Kwa popote unapokuwa ukiafikiana mwelekeo na mji wa Saudi Arabia, kwa sababu inaweza kuwa ni vigumu kuelekea Al-Kaaba moja kwa moja katika baadhi ya miji. Kwa unaelekea ule mji ambao Al-Kaaba ipo. Wewe hapo huwezi kuelekea Al-Kaaba. Unaelekea upande ambao Al-Kaaba ipo. Saudi Arabia kwa upande ambao Al-Kaaba ipo. Yaani unaelekea Saudia, kisha Makka, kisha msikiti, kisha Al-Kaaba. Sisi hatuswali kuelekea Al-Kaaba. Sisi tunaswali kuelekea upande ambao Al-Kaaba ipo. Wale waliokuwepo pale ndio wanaswali kuelekea Al-Kaaba.
Kwa sababu
Eleweka hiyo? Ha? Hiyo ni geography.
geography inasema Maka kwa hii hapa tulipo sisi tuko katika 41 degrees longitude.
Haya.
Hii degrees tulio sisi hapa ni the same degrees ambayo na Maka, na wazungu wanasema same time, same degree, same time.
Nakusudia
Maana degree moja, maana longitude moja, same longitude, same time.
leo tulimwona, yani ile al-khat al-istiwa'i yetu tukigawanya dunia hivi, mfano huu mstari hapa.
Ile tuko katika 41, tuko katika 41 degrees longitude.
Sawa?
Na Maka kwa hapa tulipo sisi iko 9 degrees north east.
Bahati mbaya maneno yako hayaingii kwenye rekodi huko, lakini ilikuwa yaingie ndio inoge. Ndio hivyo, ule mstari ukiangalia sisi na Maka tunatumia moja. Tunatumia moja sisi na Maka.
Maana sisi mpaka Moscow.
Maana mpaka muda tunatofautiana.
Ndio maana tofautiana hata sekunde sisi na Maka.
Hata kama uko Moscow the same time.
Moscow iko hapa kwenye huu mstari.
Iko hapo.
Iko hapo juu.
Umeelewa?
Naam.
Kwa same longitude same time.
Kwa sisi na Urusi ni sawa.
Ni sawa.
Kwa Moscow.
Huwezi kubadilisha saa yako.
Naam.
Na vile vile ukiwa hapa direction ya Maka ni 9 degrees north east.
9 degrees north east.
North east.
Hatari. North east, yani kaskazini mashariki.
East. Mashariki.
Hatari sana hiyo. Soma kijana. Unaona maneno yanabadilika badilika tu north east.
Sasa ya Sudan umesema inageukia wapi huko?
Sisi Sudani misikiti yetu inaelekea huko. Qibla ni huko.
Yaani maana kama alivyozungumza na maana sawa sawa. Huu msikiti jalia ndio Saudi Arabia. Kwa hiyo maana huu msikiti kama ndio Saudi Arabia, kuna nchi zipo huku, kuna nchi zipo nyuma huko, kuna nchi zipo huku, kuna nchi zipo huku. Kwa nchi za huku maana wao kibla wao wataangalia kujua linapotoka kwa sababu wanaiface Saudi Arabia. Ina maana chukulia Saudi Arabia ndio iko pembeni ya msikiti. Twende mwalimu.
Tayib. Imekuja hapa kauli ya Ibn Umar, waqala Ibn Umar idha ja'alta al-maghrib an yaminik. Sikiliza. Ibn Umar anasema ukijalia magharibi kulia kwako, wal mashriqa an yasarika, na mashariki kushoto kwako. Hiyo kama nilivyokaa mimi hivi. Aha, fama bainahuma qiblatun idha istaqbalta alqibla. Baina yako ndo qibla, baina hapo ndo qibla. وقال ابن المبارك ما بين المشرق والمغرب قبلة لأهل المشرق. Baina magharibi, baina mashariki na magharibi ni qibla cha watu wa mashariki.
Yani tuseme mashariki ya kati mfano. Mashariki, yani upande wa mashariki. Kwa wao hicho ndio qibla, sio kila mtu. Li ahli al-mashriq, kwa watu wa mashariki, kwa wao ndio qibla. Wal hadith dalilun ala anna alwajib istiqbalu alqibla, istiqbalu aljiha. Aha. Hadithi ni dalili kwamba wajibu ni kuelekea upande. Istiqbalu aljiha lal ain fi haqqi man ta'adharat alayhi alain, si kuelekea ile sehemu yenyewe kwa mtu ambaye imekuwa imeshindikana kuelekea ile sehemu, utaelekea upande ule, upande ambao Alkaaba iko huko. Si tumeelewana? Kwa sisi tunaelekea qibla, huku ndiko Alkaaba inapatikana kwenye mji wa Saudi Arabia. Yaani kama unapanda ndege kuanzia hapa ni moja kwa moja mpaka pale utadondoka pale. Tuelewana? Kwa hiyo hana hoja yule anayekataa. Sijui, sijajua kwamba mwezi utakuwa una mahusiano na his time.
Ipo
Lakini tukisema kwa nini tunategemea mwezi wa Saudia? Tunategemea kwa sababu sisi na Saudia tunatumia moja, time moja. Ile Greenwich yetu ni moja. Yaani saa 1:30 ya huku na saa 1:30 ya Saudi Arabia. Jambo ambalo hata Tanzania inawezekana mwezi ukaonekana Morogoro usionekana Dar es Salaam. Kwa kusema kwamba umeonekana kule huko, yani hoja haina nguvu, haina mashiko. Kwa sababu hata hapa Tanzania kuna watu wanauona sehemu, wengine hawauoni.
kwa sababu mwezi ni za kisayansi na ni artificial source of light.
Aha.
It depends light from the sun.
Naam.
Kwamba mwezi unakisi mwangaza kutoka kwa jua.
Ndio.
Umeelewa?
Aha.
Kwa hiyo it means kwamba hii sehemu yenye jua basi wao watauona mwezi kirahisi. Unanifahamu? Na wale ambao kwa mashariki zaidi wao wana uwezo mkubwa zaidi wa kuona mwezi mapema.
Nakufahamu.
Umeelewa?
Ndio.
Na ndio maana kuona hapa sisi mtu akikwambia mtu wa Pemba kauona mwezi, mtu wa Mtwara kauona mwezi, ni likely kauona.
Kwa sababu sio kwa mashariki kule. Naam.
Umeelewa? Kwa sababu wao wako mashariki. Umeelewa?
Kama ambavyo jua linaanza kuchomoza kwao, pia wao wanaona mwezi mwanzo.
Kwao mwanzo kuliko sisi.
Sahih, ahsant.
Umeelewa?
Wa qawluhu ta'ala fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram khitabun lahu sallam wa huwa fil madina wa istiqbalu al-ayn fiha muta'assir. Allah alimwambia Mtume fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, elekeza uso wako upande wa Masjid al-Haram. Ni khitabu ya Mtume hali ya kuwa yuko Madina. Kuelekea kwake kupatia ile al-Kaaba yenyewe ni ngumu. Ni ngumu. Tayib. Wa an Amir, maneno khilaf yani masuala ya kiufundi zaidi. Wa an Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli ala rahilatihi, nilimuona Mtume yusalli akiswali ala rahilatihi, juu ya mnyama wake, kipando chake, haithu, upande ambao tawajjahat bihi, ameelekea naye, yani yule mnyama akamwelekezea Mtume huku, Mtume anaswali kuelekea upande ambao mnyama wake ameelekea. Muttafaqun alayhi. Zada al-Bukhari yumi bi ra'sihi, akiashiria kwa kichwa chake. Mtume alikuwa akiswali anaashiria hivi, anaashiria yumi bi ra'sihi, anaashiria kwa kichwa chake, yumi imaan. Walam yakun yasna'uhu fil maktuba, na hakuwa Mtume akilifanya hilo kwenye swala za faradhi. Yani Mtume swala za faradhi anaweka mnyama wake pembeni, anashuka anaswali. Kwa hiyo kama una private car unashuka unapaki, unashuka unaswali. Kama una gari la pamoja wewe huna mamlaka nalo, lakini kama usafiri wako ni binafsi, weka pembeni swali. Swala ya sunna unaswali hivyo. Kwa akawa anaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakuwa yuko juu ya mnyama wake. Wala Abi Dauda min hadithi Anas radhiallahu anhu, wa kana idha safara, na alikuwa Mtume akisafiri, fa arada an yatatawwa, akataka kuswali sunna, tatawwu, kuswali sunna, istaqbala binaqatihi alqibla, anaelekea kwanza na ngamia wake qibla. Si anataka kuswali sunna, anamchukua mnyama anamwelekeza qibla kwanza, sawa. Fakabbara, anatoa takbira akiwa qibla, thumma salla, kisha anaswali, haithu kana wajhu rikabihi, kule ulipokuwa mwelekeo wa mnyama wake au kipando chake. Wa isnaduhu hasan. Tayib, hii yote ni katika swala za sunna, sio swala za faradhi.
Tayib. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الأرض كلها مسجد. Mtume amesema ardhi yote ni sehemu ya kuswalia. Yani masjid bimaana mawdhu as-sujud. Al-ardu kulluha masjidun, ardhi yote ni sehemu ya kuswalia, msikiti. Yani masjid ni ismu makan, maf'al, maf'il, masjid, masjid, mawdhu as-sujud, masjid yani sehemu sawa ya kuswalia. Kama unavyosema majlis ni sehemu ya kukaa, kwa masjid sawa. Tayib, kwa ardhi yote ni nini? Ni sehemu ya kuswalia, ni msikiti. Illa almaqbara, isipokuwa makaburini, walhammam, na sehemu za kuogea. Na hammam inayokusudiwa hapa sio bafuni huku, ingawaje pia inaingia mimbabi aula, kwa sababu humu ni najisi zipo. Lakini hammam tumesema ni zipi? Ni yale mahodhi, zile swimming pool zenye maji ya moto ambazo watu huwa wanaingia kwenye maeneo yenye baridi, wanatumbukia kwa ajili ya kupata joto, na ile inatakatisha sana. Moja ya sifa maji ya moto ni kuondoa uchafu mno. Maji ya moto yanatakatisha sana kuliko maji ya baridi. Unaingia mle, ni wanaume na wanawake imekatazwa kuingia hammam. Hii mara nyingi ni za wanaume. Wanaingia mle, unakaa unatumbukia labda kama ni mpaka shingoni humu, alafu kuna mtu maalum analipwa kwa ajili ya kuja kusugua, kama mgongo anakusugua mpaka unahakikisha ukitoka pale, yani huko unaweza ukaweka asali hapo ukaramba. Uko safi kabisa.
Zanzibar ni sehemu ya Hamamni.
Hamamni.
Ni sehemu ya hamamu Arabu ilikuwa.
Inaitwa Hamamni.
Ndio jina maarufu inaitwa Hamamni.
Naam, tayeb.
Sikia Hamamni basi Hamamni.
Anasema Zanzibar kuna sehemu inaitwa Hamamni, na ilikuwa ni sehemu ya Waarabu kufanya hivyo.
Fanya hivyo.
Na imeitwa hammam kwa sababu ya maji ya moto. Qala Allah Ta'ala wasuqu ma'an hamiman, wasuqu ma'an hamiman, na wakanyeshwa maji ya moto. Kwa hamim ni maji ya moto. Na rafiki ameitwa sadiqun hamim, rafiki kipenzi, kwa sababu kama ule rafiki unatokota, yani urafiki kama unaunguza vile, sadiqun hamim. Kwa hiyo inaitwa hammam. Hizi zetu katika mashekhe moja alisema hizi zetu sio hammam, ni barad, kwa sababu tuoga maji ya baridi humo. Kwa hiyo ni hammam, ni barad. Ile inaitwa hammam kwa sababu ina maji ya moto, maji ya moto. Kwa hiyo hufai kusali katika hammam au makaburini.
Watu wa masaji wana dalili.
No, masaji hawafanyi hivyo. Ile tofauti na masaji. Masaji wanatumia mafuta. Alafu masaji mtu anavua nguo zake zote. Kule hamamu anaingia kuna nguo maalum unavaa, za kwako unavua, kuna nguo nyingine unavaa, labda kama ni mataulo. Alafu ni jinsia moja. Hata anayekusugua ni mwanamume mwenzio, sio mwanamke. Masaji nyingi wanafanya wadada. And by the way kwamba masaji sio haram. Kufanya masaji sio haram kwanza. Yaani sio kwamba masaji ukaharamisha. Lakini masaji hii inayofanya hii ya kwetu hii. Hii jacuzzi, sijui jacuzzi hizi masaji zetu hizi. Hizi ni haram. Kwa sababu inapatikana khalwa baina mwanamke na mwanaume. Mwanamke kavaa vibaya, mwanamume kavaa vibaya. Alafu anakwenda kumchezea chezea, kumfanya fanya hivi, ile ni mushkila. Ni mushkila. Unachika nini?
Lakini mimi naona hata hiyo kufanywa na mwanaume. Kwa sababu tumesoma hapa kwamba mwanaume yani mtu hutaki kuona uchi wa mwenzi.
Kwani masaji lazima mtu akae uchi?
Sasa masaji sema hivi masaji, sema hivi sisi tuliooa tunatakiwa tufanyiwe na wake zetu.
Hakai uchi. Na masaji ziko nyingi. Sasa labda uko unataka useme hayo tu. Wewe labda uko unataka useme hayo, umetafuta uchochoro.
Chumba kimoja utakuwa na hamamu.
Haya. Atakaa kwenye dishi. Atakaa kwenye beseni kama mwana mdogo.
Kubwa ile.
Aha. Wa an Ibn Umar radhiallahu anhuma anna an-nabiy sallam naha, mtume amekataza an yusalla fi sab'i mawatin, kuswaliwa katika maeneo saba. Maeneo saba ni haram kuswali. Almazbala, kwenye jaa, wenyewe watu wapana jaani, jalalani. Mazbala, jaani, jalalani, sehemu ya kutupa mataka ni haram kuswali. Walmajzara, sehemu ya kuchinjia, kama machinjioni pale, majzara, sehemu ya kuchinjia kwa sababu inamwaga damu pale. Walmaqbara, na makaburini, haram kuswali. Wa qari'ati at-tariq, katikati ya njia, haramu kuswali.
Walhammam, na hammam tumeizungumzia. Maatin al-ibil, sehemu ambazo ngamia wanakwenda kupiga magoti, kukaa, sehemu wanazokaa ngamia. Wa fawqa dhahri baiti llahi ta'ala, na juu ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Kaaba. Yani pale Makka mtu haruhusiwi kuswali ndani ya al-Kaaba, pembeni ya al-Kaaba, lakini haramu kuswali juu ya, bali wanachuoni wanasema mtu akiona ameota ndoto anaswali juu ya al-Kaaba ni dalili kwamba mtu huyo atartadi. Ataritadi. Yaani ukimwotea mtu ameswali juu ya al-Kaaba, maana kule ni nje, anaswali kuelekea wapi? Ni dalili kwamba mtu huyo atatoka katika Uislamu siku moja, ataritadi. Kwa mtu asije akaona ni fahari kama mtu ataritadi. Kwa hiyo qari'atu tariq, hammam, tayib. Tayib. Maatin al-ibil ni zile sehemu ambazo ngamia wanapokwenda kunywa maji hupiga magoti wakanywa maji. Hii ni tofauti na zizi, sio zizi. Ni zile sehemu ambazo ngamia wanapiga, sababu ngamia hanywi maji kusimama, anaenda anapiga magoti afu anakunywa zake maji. Zile sehemu ambazo ngamia anakwenda kupiga magoti haifai kuswali. Tayib. وعن أبي مرثد الغنوي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تصلوا إلى القبور، msiswali kuelekea makaburi. La tusallu ila alquburi, msiswali kuelekea makaburi. Wala tajlisu alaiha, wala msikae juu ya makaburi. Msiswali kuelekea makaburi wala msikae juu ya makaburi. Wala tajlisu alaiha, wala msikae juu ya makaburi. Ili ni watu ambao watakuwa walizingatie. Ndio maana masheikh waliposema siku nyingi makaburi yaliyojengwa misikitini yatolewe. Maana yake ni mtu amekataza, na hadithi ni sahihi, rawahu Muslim. Mtu atakuwa kabisa nikifa mnizike kibla hapa, yani una nini wewe? Kwamba utaingia peponi haraka au vipi?
Kwa msikiti ambao makaburi yako pembezoni,
Eneo la msikiti la makaburi.
eneo la msikiti, lakini makaburi yako pembezoni, sababu hadithi inasema kwamba tusielekee. Sasa hayo
Tukipanua msikiti, makaburi yakiwa ndani ya eneo la makaburi hayataki kuwa ndani ya eneo la msikiti. Tusichanganye.
Kwa sababu mtu atakuomba dalili.
Dalili imekuja hadithi nyingine imesema la tusallu baina alquburi, iko nyingine baina ya makaburi.
Sasa hiyo baina, lakini sasa hii
Sasa tunataka hii nimekupa nyingine ya baina.
Sawa, sasa hiyo baina bado haingii hapo.
Haingii vipi? Kwa sababu sio baina makaburi huku kuna makaburi. Kwani baina lazima iwe huku na huku. Tena mbaya zaidi, bora ingekuwa makaburi hapo kwenye eneo lake. Yaani kuna kiwanja cha makaburi na kuna kiwanja cha msikiti. Pale tutaweka ukuta pap kutenganisha baina ya makaburi na msikiti. Kuswali kuelekea kaburi, mfano yako huku mbele, mfano msikiti wetu na hiyo nyumba ya mbele. Ikiwa hicho kiwanja cha hapo mbele ni cha makaburi, ni kiwanja kinajitegemea, na huu msikiti kiwanja kinajitegemea, tutapiga ukuta hapa kuzuia huu msikiti wetu na hayo makaburi huko mbele. Lakini kama hayo makaburi yapo kwenye eneo la msikiti, liondoke kaburi au uondoke msikiti? Na hata liko ubavuni, natakiwa liondoke kama liko ndani ya eneo la msikiti.
Kwa sababu la Mtume liko ubavuni, lakini limejumuishwa eneo la msikiti.
La Mtume liko ubavuni, na hii ni moja katika mambo ambayo alilaumiwa nayo yule mtawala wa kipindi kile katika dola ya Uthmania, ndio alipanua msikiti kwenda huku, aliambiwa apanue kwenda kule, yeye kakosea kama mtawala, ndio alipanua kwenda huku.
Na mtawala baada ya kuondoka kwani sawazishwe?
Kaburi la Mtume haliwezi kuondoshwa.
Sawa.
Lisawazishweje sasa?
Kuvunjwa kule kuliko Kule kuliongezwa kule.
Kuvunjwa wapi? Kule hapaswali watu, hata waswali kule.
Kwanza Mtume hakuzikwa msikitini.
Sawa, kuzikwa msikitini, lakini eneo lilishachanganywa sasa.
Ile nyumba.
Sawa, ni nyumba, lakini sasa ndio ishachanganywa.
Kuchanganyaje?
Sasa
Kule watu hawaswali kule.
Haijachanganywa.
Kule watu hawaswali. Ile ni raudha, watoto wanaenda kusalimia tu Mtume. Hawaswali kule wala hawaswali kulielekea.
Ile wanali protect ile kaburi lisifanywe shughuli ya ushirikina.
Lakini liko ndani ya eneo la msikiti au liko nje ya eneo la msikiti?
Maudhui Kwa sasa hivi baada ya upanuzi liko ndani ya eneo la msikiti.
Ndio hicho tunachozungumza.
Ushauri wako ni nini bwana? Ushauri wako ni nini Ombeni?
Mtikio. Mtikio ligawanywe kama ilivyokuwa zamani.
Limegawanywa, pana ukuta. Pana ukuta pale. Lio unaona sio kaburi la Mtume lile. Yaani pale pamejengwa ukuta. Alafu unaingia ndani kabisa ukatembea.
Alafu ndo uende kwenye kaburi la Mtume. Yaani sio kama ule ukuta unaona hapo ndo kuna kaburi la Mtume, kuna sehemu unafungua mlango unaingia, ni kijumba kama hivi kabisa.
Tuchukulie kaburi liko kama hapa nilipokaa mimi. Ukuta unapita hapo kwako wewe kwenda hivyo. Lakini kwa nje huko hakuna anayejua kama kuna partition ndani.
Sasa ndo sasa wewe ndo hujui, lakini watu wanajua kama kuna partition ndani.
Maana anasema hivi, tukifuata hadithi manake makaburi yakiwa ubavuni haina shida.
Ndio hapa pawekwe partition. Iwekwe partition ya kutofautisha msikiti.
Si ndio partition sasa? Si ndio tunasema partition ndio huu ukuta wetu.
Huo ukuta sio partition hiyo. Kwa sababu moja kwa moja huu si msikiti. Nje hapo ni makaburi. Weka partition nyingine, fence ile ya kutofautisha baina ya makaburi na msikiti.
Nachozungumza mimi hivi. Huu ukuta ndio yale tumeambiwa usijisaidie haja kwa kuelekea wapi? Kibla. Sawa?
Ndio.
Lakini kukiwa kuna kizuizi hakuna shida.
Ndio.
Sawa, kwa sababu kukiwa kuna kizuizi
Kwa mantiki hiyo, kaburi likiwa hapa nje unafaa kuswali. Kwa mantiki yako hiyo wewe, likiwa hapa mbele unafaa kuswali. Si partition.
tulichozuiliwa kuyaelekea tuliko hata kama partition.
Si partition. Si nimekupa hadithi nyingine baina al-quburi.
Kwani huu uelekeo tunaoelekea sisi huku tunaelekea
Si nimekupa hadithi nyingine baina al-quburi.
yaani tunatafuta kuweka
Fihi dalilun ala an-nahy an salati ila al-qabri kama naha an salati ala al-qabri. Kuna katazo kuswali kuelekea kabri kama alivyokataza kuswali juu ya kaburi. Wal aslu at-tahrim, asili ni haram. Walam yadhkur al-miqdar alladhi yakunu bihi an-nahyu an salati ila al-qabr. Na Mtume hajataja kiwango ambacho kinakuwa ni distance. Mtume hajataja hapo. Wadhahir annahu ma yu'addu mustaqbilan lahu urfan, dhahiri yake urfu, mazoea ya watu yakihesabu huku ni kuelekea, basi ni haramu. Yani kuelekea kwetu ukomo wake ni kiasi gani? Kimazoea ukomo fulani ikihesabika huku ni kuelekea, basi hiyo ndio itaingia. Zaidi ya hapo haitoingia. Labda mfano makaburi hapo shule ya kikundi, hapa tumeelekea tujaelekea,
hatujaelekea.
ni urfu yetu. Lakini akiwa kwenye nyumba hii au kabla ya barabara hapo tumeelekea makaburi, kwa hiyo inahesabika haifai. Tayib. ودل على تحريم الجلوس على القبر وقد وردت به أحاديث كحديث جابر في وطء القبر وحديث أبي هريرة لأن يجلس أحدكم على جمرة، akae mmoja wenu katika mkaa wa moto, fatahriqa thiyabahu, kaa la moto likaunguza nguo zake, fatakhlusa ila jildihi, mkaa ukapenya mpaka kwenye nguo yake ukamuunguza, khairun lahu min an yajlisa ala qabrin, ni bora mtu kaja kaa la moto likamuunguza kuliko kukaa kwenye kaburi. Hadithi hiyo ni hadithi ambayo imepokea Imam Muslim. Hatari pia. Waqad dhahaba ila tahrimi dhalika jama'atun min ulama, wa an Malik annahu la yukrahu alqu'ud 'alayha wa nahwu, wa inma an-nahyu 'an al-qu'ud liqada'i al-haja. Wa fi al-Muwatta an Ali alayhi السلام أنه كان يتوسد القبر ويضطجع عليه، ومثله في البخاري عن ابن عمر وعن غيره. والأصل النهي للتحريم، والأصل في النهي التحريم كما عرفت غير مرة، وفعل الصحابة لا يعارض الحديث المرفوع، وهكذا. رجع تحذير الساجد يا الألباني، تحذير الساجد من اتخاذ القبور مساجد. Ameandika kitabu hicho, rejea utakuta تحذير الساجد, na vitabu vingi vimekataza masala haya. Kadhalika تحذير الساجد, mimi nishawahi kuhudhuria debate chuoni, nakusudia chuoni Tanzania, masala ya kuswali tulikuwa pande mbili, ni kesi yani kuweka nguvu ya mjadala. Mimi nilikuwa upande wa watu wanaotetea inafaa kuswali kwenye msikiti wenye kaburi, nilikuwa upande huo, na wenzangu walikuwa upande wa kukataa kwamba haifai, na nikaja na hoja nyingi na hatukupata mshindi yani siku hiyo. Sheikh Al-Albani natetea na hoja, dalili zipo, natetea kabisa, lakini katika masala ya kukuza nguvu na kusoma, sababu lazima uende ukasome ukachimbe, alafu ulete hoja, unaongea masala kwa hoja, rejea kitabu fulani, sio kasema hivi. Kwa hiyo ilikuwa katika mlango wa kuongeza faida, mlango wa kuongeza faida. Lakini kuogopea hilo ambao unazungumza wewe Ombeni, yani kuswali kuelekea kaburi ni hatari zaidi kuliko kaburi lilikuwa ubavuni au likiwa nyuma. Upo Ombeni?
Nipo vizuri.
Kulielekea ni hatari zaidi kuliko likuwa ubavuni au likuwa wapi? Likuwa nyuma. Lakini kufanya sadi ya dharia anatakiwa haya yatoka au pawekwe partition ili kutofautisha baina ya msikiti na maeneo mengine.
Sasa uko sawa na mimi hapa. Kwamba ikiwa ubavuni afadhali tofauti na kubali
Unafikiri hapo niko sana wewe, hata likuwa hivi. Mfano watu wanakhtalifiana, je, kaburi ikiwa kibla sala ni sahihi sio sahihi? Pamoja na hapo kuna ambao anasema swala zake ni batil, anarudia. Lakini Imam Shafi mathalan anasema vipi? Swala yake ni sahihi lakini ana dhambi.
Kama Muhammad Saidi.
Anapata madhambi. Asante, kama pale kagoma mpaka leo kulitoa lile kaburi. Hataki.
Sio moja hiyo.
Yako mengi. Hataki kuyatoa makaburi yale.
Msikiti gani?
Ni huko Tanga, sio hapa. Au kaburi la misikiti mingi ya Tanga iko na hivyo. Naam. Kwa hiyo wamegoma wao.
Kwa hawaya
Lipo mpaka leo?
yako mengi. Kwa haya mbele msikitini kuna makaburi.
Hata Dar es Salaam misikiti mingi ina makaburi.
Ndio hivyo elimu wa masheikh wameongea sana lakini hawataki kusikia. Kwa hiyo ukiona msikiti hivi usiende kuswali. Mimi nilikuwa sijui leo na ndio mwisho leo kuswali msikiti ambao umeusema. Yaani hiyo siku niloswali ndio mara mwisho. Sijui. Sifahamu kabisa kama ni msikiti wa makaburi.
Kuna makaburi.
Basi mwisho ndio mara hiyo ndio swali, sijui mwaka mmoja uliopita ndio swali tena. Sijui ndio mwisho khalas.
Na msikiti wa Idrisa.
Nilipokuwa najua msikiti ule, msikiti nilipokuwa najua kipindi kile msikiti mkuu na hilo nilikuwa siendi kuswali.
Misikiti mingi Dar es Salaam ina makaburi.
Lakini alhamdulillah sasa hivi maeneo yameeleweka, wameitoa.
Wakati uko msikiti mkubwa na kingo nayo ilikuwepo.
Lilikuwepo eh?
Leo tuna pamoja.
Kingo ilikuwepo, lakini ilipotolewa ikatolewa pamoja. Watu wakatoa.
Siku mwingi.
Kwa hiyo hapa mjini hapa bado kwa hawaya.
Na ule msikiti wa Mafisa ule, Mafisa kwa Mambi ule hauna, kuna msikiti upo baina ya makaburi pale au?
Ule hauna.
Hauna eh? Okay.
Kwa hiyo Idrisa imo kaburi mpaka leo.
Kwa maelezo yule mzee.
Idrisa kuna kaburi mbele.
Makaburi pale.
طيب وعن ابي سعيد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا جاء احدكم المسجد، atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyanzur, aangalie. Angalie nini? Kanda mbili zake. Fa in raa fi na'alayhi adhan, akiona kwenye ndala zake mbili, kanda mbili zake kuna uchafu, adhan maudhi yani, au qadharan, au ndio uchafu, falyamsahu, au panguse kwenye ardhi, wali yusalli fihima, na aswali katika hizo kanda mbili zake, vyo viatu vyake. Akishika ageuze, angalie vina uchafu au havina. Kama vina uchafu avipanguse, apanguse ule uchafu autoe, alafu aswali hali ya kuwa amevaa.
Ndani ya msikiti.
Si tunasoma Tarbatul Ahkam.
Hajakuwepo huyo. Hajakuwepo Sheikh.
Ningekuwa sasa ningeshangaa shehe wangu.
Shehe ana wasiwasi na kapeti.
Una sasa na kapeti. Kama tukikubaliana hapa kama jamani tuingie na viatu, viatu vyetu viko safi, tunaweza kusafisha msikiti tuchafui, tupige na viatu, haina neno. Lakini ilipokuwa kwamba msikiti sasa hivi maneno mazuri, busati ni ghali kuliko viatu vyetu, mara nyingine inaleta shida, tukaweka sehemu maalum ya kuweka viatu, tunaswali peku. Lakini Mtume amesema bali kuwakhalifu Mayahudi, wao hawaswali na viatu. Tuswali si na viatu, hii tuende kinyume na Mayahudi. Kwa hiyo kuna watu walipigwa bakora shekhe. Jazba hizo waliposoma hadithi hii tu tayari wakaingia kwenye misikiti ya wazee na viatu vyao. Wakachezea njukuti. Piga fimbo vizuri. Hata jazba zako za ajabu ajabu hapa.
Hata sultani enzi ya kina Sheikh wenyewe baba yao Malala Maharagani, ni Maharagani pale kuliandikwa kwenye ubao kwa nyuma, atakayesali akafunga mkono kifuani akatikisa kidole, fimbo zinawadia.
Tayib, kwa hiyo mambo haya yanahitaji polepole. Kusoma soma hadithi kwa kurupuka kuingia msikitini kwa watu na viatu vyako utapigwa. Alafu hakuna kukutetea. Hekima itumike. Labda kama mtaamua tushushe baloa hapa nzima ya viatu vipya. Waumini vaeni viatu vipya hivi tuswali, haina neno. Kama mtaamua viatu vipya tuswali sawa.
Ukija navyo wazee wanakurukia.
Hata hivyo vipya ukivaa wazee watakushangaa, watakurukia. Tayib, kwa hiyo angalie hivyo. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha wati'a ahadukum al-adha, atakapokanyaga, idha wati'a, atakapokanyaga, ahadukum, mmoja wenu, al-adha, uchafu, bikhuffaihi, kwa hofu zake. Tumesoma hofu ni nini? Au kwa viatu vyake. Fatuhuruhuma turab, tahara yake ni mchanga. Yani mfano ukanyaga kiatu, tahara yake ni vile unavyotembea chwa chwa chwa, ndio kinataharika pale, chwa chwa, ndio tahara yake hiyo. Au kama shindikana, sugua kwenye mchanga, sugu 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 sugu, ndio tahara yake hiyo. Fatuhuruhuma turab, tahara yake ni mchanga. وعن معاوية بن الحكم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس إنما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن. أنا سيما إن هذه الصلاة، Hakika hii swala, la yasluhu fiha, haifai ndani ya swala, shay'un, kitu chochote, min kalami nnas, katika maongezi ya watu, watu kupiga story ndani ya swala, hapana. Inama, hakika si vinginevyo, huwa atasbih, ni kufanya tasbih, kumsabih Allah, wa takbir, na kutoa takbira, wa qira'atu alquran, na kusoma nini. Ama mazungumzo ya watu, story, hapana, haifai. Tayib, na hadithi hii, huyu Muawiya ibn al-Hakam, historia yake, alipiga chafya, sawa? Mtu katika swala, kuna mtu alipiga chafya cha. Huyu Muawiya ibn al-Hakam akamwambia yarhamuka Allah ndani ya swala, akamwambia yarhamuka Allah ndani ya swala. Watu wakamkemea kile kitendo, wakawa anapiga, yani wakamwashiria kwamba kwa nini unafanya hivyo, unaona? Na nafikiri Sheikh ametaja hapa, anasema annahu atasa fi salati rajulun fashammatahu Muawiya wa huwa fi salati fa ankara alayhi man ladayhi min as-sahaba bima afhamahu dhalika thumma qala lahu nabii sallam ba'da dhalika inna hadhihi as-salah al-hadith. Yani alivyo Sheikh ametaja kwa ufupi, kaambia yarhamuka Allah, jamaa kanyamaza. Anasema nikaona watu wananitolea macho kwamba yani umefanya kitu usifanye hivyo. Nikaambia nyinyi vipi? Yani kama vile nawashangaa vipi? Na jamaa alikuwa amesilimu hivi karibuni. Anasema wakawa wanapiga kwamba nyamaza. Nyamaza. Kisha baadaye Mtume akauliza mani mutakallim? Nani muongeaji? Akasema mimi. Ndo akaongea maneno haya. Innama hadhihi salatu la yasluhu fiha shay'un min kalami an-nas. Mtume akamfundisha sasa. Sababu alikuwa ndo amesilimu hivi karibuni. Akamfundisha kwamba maneno ya watu hayatakiwi humu ndani, ni tasbihi na vitu kama hivyo. Wa an Zaid ibn Arqam annahu qala in kunna, asema hakika sisi tulikuwa lanatakallamu fi sala, tunaongea katika swala. Tulikuwa hapo mwanzo wa Uislamu, mwanzo wa kuswali, tulikuwa tukipiga story ndani ya swala. Ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume. Yukallimu ahaduna sahibahu bihajatihi, mmoja wetu anamkalimisha, anamzungumzisha sahiba wake mwenzie, bihajatihi, haja yake. Wapo ndani ya swala, alhamdulillah rabbil alamin. Wasikilize sasa, mabibi yangu yana mafuta, sawa? Kutoka hapo fanya maarifa kaijazo. Wapo ndani ya swala, mtu anaongea na mwenzie haja yake. Hatta nazalat, mpaka ikateremka kauli ya Allah, hafidhu ala salawati, dumisheni swala, hifadhini swala, kudumu kuzitekeleza, wasalati alwusta, na dumisheni kuswali swala alwusta ambayo ni swala al-asr, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Allah mkiwa wanyenyekevu. Qanitin kwa maana ya nini? Unyenyekevu. Anasema baada hii aya kuteremka, fa umirna bisukuti, tukaamrishwa kunyamaza ndani ya swala, wanuhina anil kalami, tukakatazwa kuongea. Muttafaqun alayhi. Asili yake mwanzo wanapiga story, wanaongea, lakini baadaye ilipoteremka waqumu lillahi qanitin, tukaamrishwa kunyamaza na tukakatazwa kuongea. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tasbihu lirrijal, kutoa tasbihi ukisema subhanallah ni ya wanaume, watasfiqu linnisa, na kupiga makofi ni wanawake. Yani hii kumfanyia fathi imam, imam akikosea labda mfano akapitiliza, sisi tunasema nini? Subhanallah. Ikiwa aliyekumbuka ni mwanamke anakuwa apige kofi, au wengine wanasema hivi, sikafunga swala apige. Mashekhe wengine wamebeba hii hadithi hata kwenye baadhi ya mashughuli, kupiga makofi si kazi ya wanaume. Allahu akbar, Allahu akbar, mkifurahi jambo Allahu akbar, wanaume. Wanawake wanapiga makofi. Tutakuma piga makofi, wanataka nini wewe? Wanaume apige makofi. Atasfiqu linnisa, kupiga makofi ni wanawake. Anasema Sheikh, والحديث دليل على أنه يشرع لمن نابه في الصلاة أمر من الأمور كأن يريد تنبيه الإمام على أمر سهى عنه وتنبيه المار أو من يريد منه أمرا وهو لا يدري أنه يصلي. Asema hadithi ni dalili kwamba aidha kumzindusha imam akiwa anaswala amesahau, au unataka umtanabahishe anayepita huko pembeni kwa kitu, au anayetaka haja kwako, hali ya kuwa wewe hujui kwamba hajui yeye kwamba wewe unaswali, utasema tu subhanallah, ajue kwamba labda mfano unaswali kaja mtu akuita wewe mama fulani, baba fulani, sema tu subhanallah kwa mwanamume, Mwanamke anafanyaje? Wengine wanafanya hajua kwamba wanafanyaje. Au ukienda kwenye rukuu fanya takbira kwa nguvu, Allahu akbar, hajua anaswali. Ndio hivyo anasema hivi Sheikh Al-Amir Sanani, wa huwa la yadri annahu yusalli fayunabbihu ala annahu fi salatin fa in kana al-musalli rajulan, ikiwa anayeswali ni mwanaume, qala subhanallah, anamtanabahisha aidha imamu au mtu anayepita labda au anayemuulizia, anasema subhanallah ili amtanabahishe kwamba yupo ndani ya swala. Anasema waqad warada fi al-Bukhari bihadha al-lafdhi wa atlaqa fima adah wa in kanat al-musalliyatu imra'atan nabbahat bitasfiqi wa kayfiyatuhu, namna ya kupiga makofi, kama qala Isa ibn Ayyub, kama alivyosema Isa, an tadriba bi usbu'aihi min yaminiha ala kaffiha al-yusra, yani apige vidole vyake mkono wake wa kulia kwenye kiganja cha si upo ndani ya swala, apige hivi, sawa, apige vidole vyake. Waqad dhahaba ila qawli bihadha alhadith jumhur ulama, jumhuri wanachuoni wamechukua hadithi hii. Wa ba'dhum fassala bila dalili nahi, wengine wametoa maelezo ambayo hayana dalili. Faqala in kana dhalika li'lami annahu fi salatin fala yubtiluha wa in kana lighairi dhalika fa innahu yubtiluha. Anasema ikiwa makofi anayopiga au tasbih nje na makusudio ya kujulisha kama yupo ndani ya swala, swala inakuwa ni batil. Lakini ikiwa ni kwa ishi ya kuhudumia swala, swala haibatiliki. Walau kana fathan ala al-imam, hata kama ikiwa anamfungulia imam, swala inabatilika pia. Qalu lima akhrajahu Abu Daud min qawli sallallahu alayhi wasallam, ya Ali la taftah ala al-imam fi salah, usimtajie imamu katika swala, usimfungulie imamu katika swala, yani kama amekosea usimtajie. Wa ujiba bi anna Aba Daud dha'afahu ba'da siyaqi, na ikajibiwa kwamba hadithi ni dhaif. Tayib. وعن مطرف بن عبد الله ابن الشخير عن أبيه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي، nilimwona mtume akiswali, wa fi sadrihi azirun kaaziri almirjal, nilimwona mtume صلى الله عليه وسلم akiwa anaswali na katika kifua chake kuna azir, kaazir almirjal, yani nimemsikia kuna mtokoto, sauti sauti mtokoto kama vile mtokoto wa sufuria. Mirjal ni sufuria, sawa. Nikasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mirjal ni nini? Ni sauti ya sufuria inapotokota. Sufuria hiyo. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaswali nikamwona, alafu kifuani mwake kuna sauti ya kutokota kama sufuria inavyotokota, minal buka, kutokana na kilio. Ya Mtume ana unaona ile, yani kilio cha mtu anaojikaza. Mtume alikuwa analia kwenye swala, kwa hiyo sauti yake ikawa inatoka hivyo, minal buka. Na ni dalili kwamba inafaa mtu kulia ndani ya swala, inafaa kulia ndani ya swala, bali tumeambiwa tulie. Fa lam tabku fatabaku, kama hamtolia kwa hisia basi jilizeni, jifosi kulia. Na kulia ni dawa, kulia ni dawa. Abu Shuraih, una muda gani hujalia? Mara mwisho kulia ni lini? Mara mwisho kulia ni lini?
Anasema analia sana.
Yule mzee muuni sana unajua.
Sio muuni, kaongea reality.
Wewe mara mwisho kulia lini?
Sema yeye analia.
Ah, ukachia kwenye msiba. Ule msiba na nakumbuka ulilia msiba wa sister. Baada ya pale
Mimi wakati mwingine mke wangu hata akinifunja nalia.
Awe.
Kwenye sala kama sura kidogo imenigusa. Hapo ndo kidogo.
Kwa hiyo jirani alie, mimi mara mwisho nimelia lini jamani?
Sasa ndio hapo hatujui.
Ndio najiuliza mwenyewe mara mwisho nimelia lini? Yaani ilikuwa masahaba wakimkuta mtume analia na wao wanalia. Hata kujua analia kwa sababu gani? Wanajiunga tu alie. Kwa hiyo lieni, na msipoweza kulia fatabaku, jilizeni, jilizeni.
Isha tuanzisha.
Awe. Wa ana Ali, ndio kama swala walokole sasa. Wa ana Ali qala kana li min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam Madkhalani fakuntu idha ataitu huwa yusalli tanahnaha li. Asema Ali, nilikuwa nayo mimi kwa Mtume sallam madkhalani, yani kana kama anakusudia, anasema nyakati mbili, madkhalani, nyakati mbili za kuingia kwake, madkhalani, nyakati mbili za kuingia kwa Mtume. Nilikuwa na nyakati mbili za kuingia kwa Mtume, ai waqtani adkhulu alayhi fihima, nilikuwa nina nyakati mbili, madkhalani, nyakati mbili naingia kwazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fakuntu idha ataituhu, nikawa nikimjia Mtume, wa huwa yusalli, hali yakuwa anasali, tanahnaha li. Tanahnaha ni nini? Ananikohozea, anajikohoza. Tanahnuh hiyo tanahla, kwa nikija alikuwa anaswali anafanya najua anaswali, tanahnaha li, anajikohoza kwa ajili yangu. Walhadith dalilun ala anna tanahnuha ghaira mubtil lis-sala. Dalili katika hadithi hii ni kwamba kufanya tanahnuh haibatilishi sala. Waqad dhahaba ilayhi an-Nasir wash-Shafi'i amalan bihadha al-hadith. Shafi'i na wengineo wamechukua kauli hiyo kwa hadithi hii. Wa inda al-Hadawiyya, kwa al-Hadawiyya wao wanasema ni mufsid idha kana biharfaini fasa'idan, ikiwa tanahnuh ni kuanzia herufi mbili na kuendelea. Sema hizi si herufi mbili, ni sala inabatilika. Au mtu akasema uf, swala ni batil, kwa sababu Allah amehesabu uf ni maneno, wala taqul lahuma fala taqul lahuma uf. Kwa kusema uf umeongea, swala batil. Inda almalikia kadhalika wa inda Shafia aidan, kuongea maneno mawili, yani herufi mbili, ukiongea herufi mbili tu unakuwa umebatilisha swala. Tayib. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، ابن عمر asema qultu li Bilal, nilisema kumwambia Bilali, kaifa raaita an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni vipi umemwona Mtume sallam yaruddu alaihim, anawajibu, hina yusallimuna alayhi, pindi wanapomsalimia, wa huwa yusalli, hali yakuwa anaswali. Yani Mtume akiwa anaswali alafu watu wanamsalimia Mtume, ulimuona akiwa anawajibu vipi? Mtume anaswali alafu kuna watu wanamsalimia, alikuwa akiwajibu vipi? Yuko ndani ya swala, alikuwa amesalimiwa. Qala, amesema yaqulu hakadha, anasema hivi, wabasata kaffahu, na akakunjua kiganja chake, yani salamu alaikum, siko hapa, unaitikia kwa ishara, unakunjua kiganja, unakunjua kiganja kama. Na hii ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya swala pia anasikia anaojiri pembeni. Kuwa ndani ya sala haimaanishi kwamba masikio umeziba, kwamba usikii chochote. La, ni kuonyesha unasikia. Na riwaya ziko nyingi. Mtume anasema mimi ninaswalisha, nafanya haraka kumaliza swala kwa vile ninavyosikia kilio cha mtoto analia, nisije nikamtia uzito mama yake. Kwa maana yake Mtume akiwa anaswalisha anasikia pia watoto wanavolia nyuma. Tena ananuia, ngoja niswali haraka haraka ili nimwaishe mtoto kwa mama yake. Nikuonyesha kwamba mtu anaweza akafikiria akawaza ndani ya swala. Jamani, kuswali kwenye swala haimaanishi kwamba watu hawawazi, hawafikiri. La, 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 hiyo ni issue ya binadamu. Lakini usifikirie ukatoka, yani mpaka ukatoka nje ya swala kabisa. Wewe ukawa unaenda kama boshi, yani tu hivi unakwenda tu hivi, hujui umesoma nini, hujui umefanya nini, yani moyo wako haujahudhuria. Hii ndio shida. Lakini fikra zinatoka, zinatoka zinaingia, zinatoka zinaingia, zinatoka zinaingia kwenye swala. Hadi hata Mtume alikuwa anamkutia hiyo. Lakini unawaza nini?
Na Ibilisi alipokuwa ajabu.
Umar bin Khattab katika hadithi tutakuja kuona kwenye Adab Mufrad anasema mimi niko kwenye swala alafu napanga jeshi. Yaani kikosi fulani kikae sehemu fulani. Ndani ya swala alafu napanga jeshi. Hadi Umar ya akhi, wewe nani mbele ya Umar? Lakini ndani ya swala anapanga jeshi. Na hutokea kibinadamu, upo ndani ya swala fikiria tu. Sielewi kabisa yani leo si itakuwaje?
Jambo lolote likikutatiza ukiona ulipatii majibu wewe subiria swala.
Kwenye swala. Sheitani anakuletea hapo kwenye swala.
Swala majibu yote utayapata.
Wallahi yule ibilisi kama sijui anataka nini. Pale kwenye swala anapokuletea hayo.
Mpaka mikakati yako anakupangia.
Kwenye swala anakupangia. Kwa hiyo kuwaza inakuja, lakini Unawaza kitu gani? Hilo ndio issue. Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli. Abu Qatada anasema alikuwa mtume akiswali, wa huwa hamilun, hali ya kuwa amembeba Umamata binta Zainabin, Umama binti wa Zainab. Yani mtume anaswali amembeba mjukuu wake anaitwa Umama, huyu ni mtoto wa Zainab ambaye alipatana naye kwa Abil As. Abul As mume wa Zainab binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mtoto anaitwa Umama. Kwa Mtume alikuwa akiswali amemkumbatia yule Umama, aswali kambeba Umama hapa. Asema fa idha sajada wada'aha, akisujudu anamweka chini. Wa idha qama hamalaha, akisimama anambeba. Muttafaqun alayhi. Walimuslimin, riwaya Muslim anasema wa huwa yaummu an-nasa fil masjid, hali ya kuwa anaswalisha watu msikitini. Na hii ni kuonyesha harakati kama hizi hazibatilishi swala. Kwa inafaa kumbeba mtoto. Na yeye mama, kama umefunga mbeleko yako umeweka pale, unainama naye mtoto asije akachomoka tu na huku. Unainama mtoto warudi naye, haina neno kama hivyo. Inafaa hizi harakati haziharibu nini? Haziharibu swala. Wal hadith anasema As-San'ani, ibaki hadithi moja. Wal hadithu dalilun ala anna hamla al-musalli fi salati hayawanan adamiyan au ghayrahu la yadhurru salatahu. Wanasema hii hadithi ni dalili kwamba mwenye kuswali akibeba kiumbe ndani ya swala, sawa sawa ni binadamu au mnyama, kambeba. Bila munasaba, mmeona ile clip ya yule imamu alikuwa afisha sijui magharibi, yule ni kama ni Morocco, tarawih Ramadhani, Ramadhani ya mwaka jana takriban, naam, paka akampanda papa, akapanda hapa paka, akawa anasoma huko anamshikashika yule paka. Umeona hiyo? Alafu paka akaondoka mwenyewe. Mjaiona? Hamjaiona? Mmeiona? Kwa hiyo shaka anasema kushika kiumbe binadamu au mnyama haina shida katika swala, haibatilishi swala. Na ile angekosea kama fika simama, kwa sababu jamaa kamshika hivi afu baadaye anaendelea kusoma. Ilikuwa ni tarawih, alikuwa anapiga tarawih mpaka paka kaondoka mwenyewe. Kaondoka, naam. Watu waliongea maneno mengi sana ile clip, wali comment. Kuna shaka mmoja anasema jamaa alimtia aini kwenye ile video. Sheikh aliumwa yule. Aliumwa.
Mpaka huko mambo kumbe hapo.
Aliumwa shekhe yule, aliumwa.
Nasema kumbe mambo mpaka huko yapo.
Dunia nzima kijicho kilikopo zama ya Mtume, shekhe unaongelea huko. Misikiti yote. Yaani alipigwa kijicho ile clip kutizama, watu wengine walimradi, walisema vibaya pia ile clip. Kuna wale walikuwa na mtazamo tofauti wa ile clip. Sijui kama Al Jazeera hawajaitoa ile clip. Yaani kumbukumbu zangu mimi niliona Al Jazeera. Al Jazeera. Kwa hiyo anasema haina neno. Sawaun kana dhalika li daruratin, sawa sawa kumbeba huko ni kwa dharura au li ghairiha, au pasi na dharura. Mwanao analia mbebe usali naye, haina neno. Wa sawaun kana fi salatin farida, sawa sawa imekuwa katika swala ya faradhi au ghairiha, au swala isiyokuwa faradhi. Sawaun kana imaman, sawa sawa huyo mtu ni imamu au munfaridan, au anasali peke yake. Waqad sarraha fi riwayati Muslim, na ameweka wazi mpokezi katika riwaya ya Muslim annahu sallallahu alayhi wasallam kana imaman, mtume akati amembeba huyu alikuwa ni imam. Fa idha jaza fi hali al-imama, ikijuzu katika hali ya uimam, jaza fi hali al-infiradi, inajuzu katika swala ya mtu, hali ya mtu swali peke yake. Wa idha jaza fi al-farida, ikijuzu ikifaa katika swala ya faradhi, jaza fi an-nafilati bil aula, inafaa katika swala nini ya sunna. Wa fihi dilalatun ala taharati thiyabi sibyan wa abdaniha, lakini kuna dalili juu ya utahara wa nguo za watoto na miili yao. Wa annahu al-aslu ma lam tadhhar an-najasa, na hilo ndio asili kwamba nguo na miili yao ni tahara maadamu tu haikudhihiri najis. Wa anna al-af'al allati mithla hadhihi la tubtilu as-salah, na harakati na matendo mfano wa haya hayabatilishi swala, pia ni dalili hiyo. Tayib, kuna ambao wameenda kutoa tawil kwamba eti hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii amekataa As-San'ani kwa sababu ni baida kwamba hii kitendo ni hasa kwa Mtume, na hii amesema ni mbali, yani haikubaliki. Lakini pia anasema Umama ndio alikuwa amemng'ang'ania Mtume, sio kama Mtume ndo amemshika. Yule Umama ndio alikuwa kamshika Mtume, sio Mtume kamshika yule binti. Wa mina annahu lidharura, Wengine wanasema ni dharura. Wa minhum man qala innahu mansukh, kuna wanasema kwamba ni mansukh, imefutwa. Wa kulluha da'awa bighairi burhanin wadih, yote ni madai pasi na dalili ya wazi. Waqad atala Ibn Daqiq al-Eid fi sharh al-Umda, Ibn Daqiq al-Eid amerefusha maelezo katika sharh al-Umda alqawla fi hadha wazidnahu aidan idahan fi hawashiha, yani ukirejea kwenye sharh ya Umda ya Ibn Daqiq al-Eid utaikuta. Hadithi ya mwisho katika mlango. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallam uqtulu al-aswadaini, uweni vyeusi viwili. Uqtulu al-aswadaini, uweni vyeusi viwili, fi salati, katika swala. Ni vipi? Alhayata walaqraba, nyoka na nge. Yani alaswadani kusudiwa hapo ni nyoka na nani? Mkiona nyoka kwenye swala mfanyaje? Muue. Mkimwona nge vile mfanyaje? Muue.
Lakini maanake nyoka awe mweusi.
Yani hii ni nickname ya hawa wadudu wawili.
Kwa hiyo imekombana.
Kama wanasema al-abawani maanake baba na mama. Kwa hiyo al-aswadani maanake nyoka na nge. Yani hii ni nickname ambayo inawakusanya wote hawa wawili. Tayib. Babu sitratul musalli, sitratul musalli.
Muda umekwisha mwalimu.
So muda umekwisha. Mimi ndo naongoza muda hapa. Kwa naamua, tumekataa kusoma kwenye milango, huyo time kipako akae atulie pia naye.
Yaani
Babu sutratul musalli, mlango unaozungumzia sutra ya mwenye kuswali, aweke sutra. Na hii ni gogoro kubwa sana kwa waswaliji wengi. Wanaswali pasi na kuweka nini? Usiswali plain, weka sutra ya mtu, ya kitu chenye urefu. Tutakuja kuangalia hii sutra inakuwaje, na ina mambo yake mengi sana. Ukomo wake baina ya mswaliji na ile sutra pawe na urefu kiasi gani. Na ndoja kuwasimulia, kuna bwana mmoja aliniambia unanikhalifu wakati mimi ndio imamu wa msikiti. Tutakuja kuwasimulia hicho kisa. Mmoja katika misikiti hapa mjini alinipiga hiyo. Tulikhtalifiana masuala ya sutra. Imamu yuko karibu na ukuta, akataka pia aweke sutra pale pale. Kaambia shekhe, ukuta anao huu, sikuna ukuta, kwa nini aweke sutra tena? Akasema lakini mimi ndio imamu wa msikiti, kwa hiyo unanikhalifu mimi imamu. Kwa hiyo tutakuja tuzungumzie hiyo kadhia tukifika katika mahala pake insha Allah. Hapa hapa mjini, misikiti hapa pa karibu. Yaani hapo hivyo hivyo. Sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wasallam ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.